Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa Miliki Bunifu kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni hapa nchini BRELA Bi Loy Muhando wakati anazungumza na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro MUM. Amesema wasomi wananafasi kubwa ya kutatua changamoto za mwanadamu kupitia ubunifu na maboresho ya huduma na bidhaa, hivyo wanapaswa kufanya tafiti ili kupata majawabu kuhusu mahitaji ya jamii.
Wanafunzi ili wakamilishe elimu zao mara nyingi wanatakiwa kufanya tafiti. Na tafiti hizi mara nyingi zinakuwa na ubunifu ndani yake, kwa sababu utakuta tafiti nyingi ambazo zinafanywa na walimu pamoja na wahadhiri pamoja na wanafunzi zinalenga kwa mara nyingi kutaka kutatua changamoto mbalimbali. Sasa utakuta matokeo ya tafiti hizi yanakuwa na bunifu, na bunifu hizi zinapokuwa zimetokana na tafiti zinazofanyika katika vyuo, hivyo zinatakiwa zilindwe ili ziweze kuleta faida kwa wale wabunifu wenyewe ambao ni wanafunzi au wahadhiri, lakini pia kwa chuo kwa ujumla, kwa sababu chuo kikuu kinakuwa kimewezesha kufanyika kwa ubunifu husika, aidha kwa kutoa facilities mbalimbali kama maabara au kutoa hiyo elimu, sasa namna gani tafiti hizo zifanyike au bunifu hizo zitengenezwe.
Afisa sheria kutoka BRELA George Msaki amesema usajili wa alama ama huduma husaidia kuchochea uvumbuzi na ushindani katika soko, mvumbuzi kupata haki ya kipekee ya kutumia uvumbuzi wake na kumwezesha kupata manufaa.
Ile alama ikiwa kwenye bidhaa ndo tunairifaa kama trademark, lakini ikiwa kwenye taasisi au kampuni au mtu anatoa huduma fulani, hapo ndo tunaita kama service mark. Kisajili ni rahisi kufanya kufuata taratibu za kisheria, aidha kwenda tume ya ushindani kulalamika pale ambako unaona mtu au taasisi fulani au kampuni fulani ambayo inajihusisha na biashara kama hiyo, inazalisha bidhaa ambazo wewe unazalisha au inatumia trademark yako au imebadilisha trademark yako kidogo, inazalisha bidhaa nyingine.
Aidha, afisa habari na mahusiano wa chuo hicho Hamad Suleiman Kwembe amesema mafunzo hayo yaliyotolewa na BRELA ni moja ya sehemu ya mikakati iliyowekwa ili kuongeza maarifa kwa wanafunzi kupitia wataalamu mbalimbali.
Kwa ndio maana kama chuo huwa tunawaleta wataalamu mbalimbali, taasisi mbalimbali kuweza kueleza nini ambacho wanakifanya ili wanafunzi wetu watakapomaliza hapa wawe pia wamepata ujuzi wa ziada wa mambo yanavyokwenda huko katika maisha ya kawaida nje ya masomo. Mfano kama mmeona hapa kwa BRELA, wengi wetu tulikuwa tujui vitu vingi ambavyo vinahusu hiyo miamala ya usajili wa makampuni na masuala ya kibiashara, lakini kama umehudhuria hapa ni wazi kwamba umeweza kupata kitu kutoka kwao.
Mafunzo kuhusu kazi za ubunifu yaani intellectual property yaliyotolewa na Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni hapa nchini BRELA katika Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro MUM yamehudhuriwa na wanafunzi na watumishi wa chuo hicho, hii ikiwa ni moja ya mikakati ya kukuza taaluma katika chuo hicho. Nikiripoti kutokea hapa Morogoro, Ramadhan Idi wa Mahaasin TV.